Hello people, hope you are doing well. Na mimi niko vizuri. Ni kwamba nazidi kuambia kuhusu conmen ambao wanasema wako na maagency na wanajiita maagent wa kupeleka watu ng'ambo, na sio ukweli, na wametapeli watu na watu wengi wamelia kufikia sasa. Leo nitazungumzia agency moja ambayo inaitwa Zuru Canada. Zuru Canada ni agency ambayo inapigiwa upatu ama campaign na jamaa mmoja ambaye anaishi Vancouver, Canada. Anasema yeye anasaidia watu kwa kuwapeleka Canada kwenda kuishi na pia kufanya kazi. Lakini before hapo atakwambia watakuweka kwa WhatsApp group ambapo utalipa 1,000 na utasubiria muda wa wiki 2 ndo waweze kukuadd kwa hiyo WhatsApp group. Na watu wamekuwa wakicomplain kwamba wamelipia hiyo pesa na hawajawekwa kwa hiyo WhatsApp group. Na amecon watu na watu wamecomplain sana na watu wataget conned kwa sababu wengi wako desperate na life in Africa na wanatafuta every mean possible kuhamia ng'ambo. Sasa hii itakuwa ni advantage kwa maagent ambao ni con men. Zuru Canada watakwambia watakusaidia kufill out form so that process ianze, lakini watakwambia ulipie kiasi fulani cha pesa. Watakwambia any services that you need from them ambayo wenyewe unaweza ukafanya, lakini unaona wakusaidie itabidi ulipie. Lakini Zuru Canada haitakusaidia kwenda mahali, watakukon, watakuibia pesa yako, watakutapeli. Then ukikutana na mtu yoyote anayekwambia anafanya na Zuru Canada, anakwambia itakusaidia kwenda ng'ambo, jua huyo ni con man, ni tapeli, ni mkora. Na msitishiwe, msikuwe na pupa kwa kuona some videos zinawekwa online inaonyesha mtu amefika Canada, amepokelewa airport, sijui ametengeneza video. Hizo ni video tu za kuweza ku attract watu na ni video tu zinawekwa hapo so that watu waone kwamba kweli hii kitu ni ukweli, hii kitu inasaidia watu. Lakini fanya kwanza research na wewe utakuja kugundua kitu ambacho mimi nasema. Zuru Canada haijulikani na the government of Canada, na hata ukitafuta pale Google hautaipata, utapata videos kama tatu tu za huyo jamaa anaongelea kuhusu hiyo Zuru Canada, lakini hautapata information mahali inasema kwamba hii ni agency inajulikana na the government of Canada, iko registered hivyo, hautapata. Kwa hiyo kuwa makini sana, usiibiwe. I'm just helping you. Sio kutaka kumean kwamba mimi ni I'm a good person. Just be keen, usiibiwe. Kama wewe unalala, kuna watu wengine hawalali. Watu wengine wanatake advantage ya watu ambao wako desperate na life in Africa so that waweze kuwatapeli. Zuru Canada is a scam. Any services that they will tell you that wata offer kwako, jua watakuomba pesa na hiyo service hautaipata. So pesa yako itaenda bure, baadaye utalia. Nakwambia tena, Zuru Canada ni utapeli, ni scam, ni ukora, hakuna kitu atakusaidia, hautaenda Canada, pesa yako itaibiwa. Mwenye nayo anaishi Canada, Vancouver. So ndo hivyo. Na before utume pesa kwa any agency, kwa any agencies, fanya kwanza research. Kama uko na watu huko marafiki, waulize kama hiyo agency iko legally recognized by the government, kama iko registered na kama ishawahi peleka watu au watu wenye unajua akikwambia ni ukweli, basi uweze kuanza process na hiyo agency. Lakini ukifanya research unagundua kwamba sio kweli, achana nayo.
Na ulizie watu wenye unajua, sio tu watu wenye umeona kwa video wameenda, wameweka kama contacts hapo wapigie. Ulizia watu wenye wewe unajua, wenye wako ng'ambo ambao umeshasikia wameenda, wenye wako ng'ambo, ulisikia waliendaga kwa njia zao, wenye unajua wakwambie kweli hii agency ni ukweli, ndo uweze kukubali. Lakini agency nyingi, just confirm kwanza, fanya research so that usiweze kutapeliwa. Watu wengi wametapeliwa na ma agencies na pesa zao zimeenda hivyo na wamelia. Thanks.